Rais wa Marekani Donald Trump ameonya kuwa Marekani itashambulia mtu yeyote atakayejaribu kufikia uranium yenye kiwango kikubwa cha urutubishaji inayomilikiwa na Iran, akidai kuwa jeshi la Marekani linafuatilia kwa karibu maeneo yote yanayohusiana na nyenzo hiyo ya nyuklia. Katika mahojiano yake na kipindi cha Full Measure, Trump alisema Marekani ina uwezo wa kujua kila anayekaribia maeneo hayo kupitia mfumo wa ulinzi wa anga wa Space Force. "Kama mtu akiingia pale, tutajua ni nani, anatoka wapi na hata namba yake ya kitambulisho. Mtu yeyote akikaribia eneo hilo tutamlipua," alisema Trump. Kauli hiyo imekuja wakati mvutano kati ya Washington na Tehran ukiendelea kuhusu hatima ya uranium ya Irani baada ya vita vya wiki 10 vilivyohusisha Marekani, Israel na Iran. Kauli hiyo imekuja wakati mvutano kati ya Washington na Tehran ukiendelea kuhusu hatima ya uranium ya Iran baada ya vita vya wiki 10 vilivyohusisha Marekani, Israel na Iran. Marekani inaitaka Iran kuhamisha uranium hiyo nje ya nchi na kusitisha kabisa mpango wake wa nyuklia, lakini Tehran imekataa, ikisisitiza kuwa haitasalimisha haki yake ya kuendelea na urutubishaji wa uranium ndani ya taifa hilo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Baghaei, amesema uranium hiyo ni takatifu kama ardhi ya Iran na haitapelekwa popote kwa hali yoyote. Ripoti za kimataifa zinaeleza kuwa Irani bado ina zaidi ya kilo 400 za uranium iliyoboreshwa hadi asilimia 60, kiwango kinachokaribia uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia endapo kitaendelea kuongezwa. Trump pia alisisitiza kuwa Marekani bado haijamaliza operesheni zake dhidi ya Iran, akidai kuwa karibu asilimia 70 ya malengo yao tayari yameshambuliwa, lakini bado kuna maeneo mengine yanayoweza kulengwa. Licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano mwezi uliopita, hali ya taharuki bado inaendelea katika eneo la Ghuba, huku Marekani ikiendelea na mashinikizo dhidi ya Iran na Tehran ikiendelea kudhibiti shughuli katika mlango wa Hormuz. Rais wa Marekani Donald Trump amekuja kwa mara nyingine tena kutoa onyo kali dhidi ya uranium ya Iran na akasema kwamba Marekani inafuatilia kwa karibu harakati zote za masuala ya urutubishaji wa uranium katika taifa la Iran, kwani mtu yeyote ambaye atakayejaribu kuingia au kufanya chochote katika vituo hivyo vya nyuklia, basi Marekani itamgundua kwa kutumia ulinzi wa anga wa Space Force ambao ni teknolojia ya Marekani, kwa jinsi ambavyo Trump ameeleza katika mahojiano yake na kipindi cha Full Measure huko nchini Marekani. Sasa kwa hivi sasa mjadala mkubwa unaendelea kati ya Marekani pamoja na Irani, huku Marekani ikiitaka Irani isifanye kabisa shughuli zake zote za urutubishaji wa uranium, na Irani yenyewe imekataa kabisa mapendekezo hayo ya kuacha kabisa, bali iko tayari kupunguza, lakini sio kuacha kabisa kama ambavyo Marekani wametaka. Lakini Marekani wanataka uranium ya Irani ipelekwe nje ya nchi, kitu ambacho Irani imekataa kabisa kupeleka uranium zake nje ya Iran. Basi kwa taarifa zaidi endelea kuungana nasi wakati wote hapa hapa, nitakujuza yote yanayojiri katika anga za kimataifa.